Vijana wangu, hivi ni kweli mnaenda? Kwa nini? Kwa nini mimi niko kushindwa vita? Sasa nimewapoteza, nimebaki mwenyewe. Nendeni kwa amani. Kumbe vita ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini nishindwe vita? Kwa nini? Nendeni kwa amani. Nendeni kwa amani. Nimewapoteza, sawa sawa, nimewapoteza, lakini ina maana huyu Mungu ana nguvu sana kuliko mimi, ana nguvu sana. Makubwa vijana wangu. Okay, sawa, nakubali, sawa, una nguvu sana, lakini kwa nini kirahisi namna hii nikampoteza kirahisi namna hii?
Danieli, umekosea masharti.
Umekosea masharti.
Ni nani alikupa ruhusa ya kufanya kama adui yetu?
Ni nani alikupa ruhusa ya kufanya kama adui yetu?
Sisi hatuhitaji maelewano, bali kazi yetu.
Sisi hatuhitaji maelewano, bali kazi yetu.
Na wewe tulikupa kazi ya kuharibu watupingao na hukuitimiza.
Na wewe tulikupa kazi ya kuharibu watupingao na hukuitimiza.
Sasa
Sasa
adhabu yako ni mkataba wa kifo,
adhabu yako ni mkataba wa kifo,
Nisaini mkataba wa kifo? Sasa kwa nini jamani nisaini mkataba wa kifo?
na si hivyo tu, na kuanzia leo hautakuwa na nguvu za ufalme wetu mpaka utakapotimiza masharti tuliyokupa.
na si hivyo tu, na hautakuwa na nguvu za ufalme wetu mpaka utakapotimiza masharti tuliyokupa.
Hapana, msichukue hizi nguvu. Sasa nitaishije bila hizi nguvu? Msichukue hizi nguvu. Msichukue hizi nguvu. Msichukue hizi nguvu. Ati nguvu sina. Vijana nimepoteza. Alafu nikitaka kuwa na hizi nguvu tena nisaini mkataba wa kifo. Mkataba wa kifo, uhai wangu umilikiwe. Hapana, siwezi kusaini mkataba wa kifo.
Ina maana huyu Mungu ana nguvu sana kuliko nguvu za mchawi, si ndio maana yake? Siwezi kusaini mkataba wa kifo. Maisha yangu hayawezi kumilikiwa na mtu, bora uhai wangu umilikiwe na Mungu peke yake. Siwezi, siwezi. Ndio ilikuwa hivyo rafiki yangu, mpaka kufikia mimi hapa leo niko.
Nikupe pole sana ndugu yangu, na pia nikupe hongera sana kwa kuokoka.
Nashukuru sana rafiki yangu, lakini vipi na wewe, si uokoke?
Ah, sawa, inawezekana.
Hongera, nashukuru kusikia hivyo.
Ah, lakini si kwa sasa, labda siku nyingine. Siku nikiwa na muda nitakutafuta, tutakaa, tutazungumza na mimi nitaokoka.
Basi sawa.
Ah, kitu kimoja, acha tufate kilichotuleta. Acha nikuonyeshe mazingira ya ili uweze kufanya kazi. Sawa.
Sawa, nashukuru sana.
Kazi yako ndio itakuwa ndio hiyo. Kwa kuwa makini, sawa? Kule utazunguka mpaka kule nyuma.
Sawa, kwa kule ndio kule tulikoingilia.
Ehe, kwa baada ya hapo tutawasiliana sasa.
Sawa. Asante sana rafiki yangu. Kwanza nishukuru kwa sababu nitakuwa nimepata chochote kile kupitia hii kazi.
Ah, ni sawa, wewe ondoa shaka. Ukishamaliza na hisi unaona pa kunipata.
Sawa, lakini sasa rafiki yangu, samahani, naona kuna nyumba hapa na haijakamilika, lakini mimi inanifaa sana nikakaa kwa muda. Naomba sana rafiki yangu nikae humo nilale, sina pa kulala kwa kweli.
Ah, kukaa ni sawa, inawezekana, lakini fanya kitu kimoja.
Sawa.
Wewe fanya kazi, mimi niende, wakati nitarudi nitakuja na jibu sahihi.
Sawa, wewe nenda, lakini fikiria sana rafiki yangu, yaani ni muhimu sana kwa sababu sina pa kulala na nimeshakueleza mambo yote yaliyonitokea.
Ondoa shaka kuhusu. Acha mimi nikuache. Sawa?
Basi nashukuru sana.
Ah, Kazi njema.
Okay.
Ihe m sobi ụwa bụ ezigbo onyinye amara m. Egwu mee ihe ụwa m na chi m nyere m, o si na chi anaghị eme ya hicha o ya gbalụ m egwu.
Pole sana mdogo wangu, najua unanipenda sana, lakini kitu usichokijua, mimi ndiyo adui yako namba moja. Laiti ikatokea siku kajua, sijui itakuwaje. Nikiweza kukulinda nitakulinda, ikishindikana haina budi tu wewe ufe.
Dada. Dada. Dakika vipi? Mbona unazubaa sana dada yangu? Kulikoni?
Hapana, niko sawa. Sema nilikuwa najaribu kufikiria hivi tutawezaje kuishi hapa mjini.
Tutaishi tu dada yangu. Mungu yupo.
Basi sawa, ngoja mimi nitoke mara moja.
Haya, mimi nipo hapa na kuokoa tu hapa.
Mama, pole sana mama. Najua unaumia kupotea kwa Flora, lakini usijali mamangu, acha kulia kwa sababu Flora hajafa. Kwani unalia mama kama vile mtu amekufa? Flora anajua tupo kwenye kazi zake, kwenye mihangaiko yake mama, atakuja tu. Sawa mamangu, acha kulia, unalia kama vile mtu amekufa jamani. Nyamaza mama, najua tuko kwenye mihangaiko yake, lakini atakuja tu Flora.
Mwanangu, naongea tu, wewe ujue tu maumivu nilionayo kwa Flora. Hata sijui Flora mwenyewe yuko wapi. Labda alishakufa, hata sijui.
Hapana mama, usiseme hivyo, kwa sababu hatuna uhakika na hicho unachokizungumza wewe. Flora yuko hai,
Atakuja kweli?
atakuja tu mama, mi najua atakuja. Basi mama, tulia tu, umesikia? Tulia kabisa, Flora atakuja na muda si mrefu tutamuona Flora. Mimi nakuhakikishia, wewe usiwe na wasiwasi tena. Kwa hiyo hata
Kweli mwanangu, unaniambia hivi ni kweli hiyo?
kweli mama, kwa hiyo acha kulia, atakuja mama,
Kweli Flora atakuja? Tuzidi kumuombea, tuzidi kumuombea mwanangu, muomba kabisa, omba.
nitamwambia mama. Ila sasa sio unalia, acha kulia. Unamliaje mtu kama vile amekufa? Wewe nyamaza, relax, Flora atakuja. Sawa? Cheka basi.
Haya.
Eh, hivyo.